Baada ya Ashley kuonekana akiingia ndani, ukimya wa muda ukatawala. Moja kwa moja aliongoza mpaka kwa Cleopatra na kumkumbatia huku akimwambia, I'm sorry Cleo, I'm sorry. Cleopatra hakuwa anajibu chochote, machozi tu yalikuwa yakizidi kumtoka. Ilikuwa mshangao kwa familia nzima. Alisikika mamake Ashley akisema, "Ah, ni nini hiki? Ashley, umechanganyikiwa? Hii inazidi sasa, unatukosea sana adabu. Ni ujinga gani huu?" I'm sorry mama. Anaitwa Cleopatra, ni mchumba wangu. Watu wote wakashangaa, "Ah, mchumba?" Huku akitazamana usoni. Kakake Ashley akamwambia, "We Ashley, unaongea nini? Nisipoongea ukweli hakuna ambaye atafahamu. Mama, huyu ni mchumba wangu, anaitwa Cleopatra." Yaani hata siwezi kuamini, siamini kabisa. Hivi ni mwanangu mwenyewe kabisa Ashley niliyekuzaa jamani, mbona sijakulea katika maadili haya? Mama, najua nakosea, naikosea familia yangu, naomba mnielewe mama, ninampenda. Hata nikisema nijilazimishe kuoa mwanamke mwingine, sitaweza kuishi naye kwa amani mama, nitamtesa tu mtoto wa watu. Naomba mnisamehe mama, nisamehe makosa yangu, naomba mnielewe mama, nikubalieni tafadhali. Yaani hata sielewi ni nini hivi, sijui hata kwa nini Mungu hata ananihukumu kitu kama hiki. Ashley mwanangu, kwa nini unaizalisha familia yetu eh? Vipi kuhusu familia ya kina Yasmin, watatuonaje? Ashley, tumekupatia mwanamke wa maisha yako, anaijua dini, ana hofu ya Mungu, akakupenda, akakuheshimu eh? Yuko wapi mwanangu Ashley wangu jamani, nilimlea katika maadili mazuri, kijana mzuri, msikivu, mwelewa na mwenye heshima. Ni aina gani ya msichana hii Ashley? Amekuja akiwa mtupu mpaka akapewa kanga jistiri kidogo. Babako angekuwepo ingekuwaje unadhani? Hapana, mimi siwezi kukubaliana na hili Ashley. Yaani hata baba yako hataweza kukubali. Lakini mama, huyu ni... Kabla Ashley hajamaliza kuzungumza, akaja gatekeeper huku akisema, Ashley, kuna mgeni wako hapa. Wanaangalia vizuri, ni nani? Ha, ni yule mrembo aliyekuwa na Ashley kule hotelini. Mungu wangu, sijui kapajuaje hapa. Yaani Ashley alibaki tu katoa macho, hata haelewi afanyeje. Ukimwangalia huyo mrembo alivyovaa, yaani mara 10 ya Cleopatra, yaani yeye ndo balaa kabisa. Familia ilibidi ikae kimya isikilize ujio huo mpya. Akasikika akisema, Ashley, I'm sorry kwa kufika hapa nyumbani kwenu bila ruhusa yako, ila naomba tutoke nje tuzungumze. Akadakia Cleopatra, wewe ongea tu hapa, hawezi kutoka. Umekuja hapa ili usikilizwe. Ungetaka kuongea naye peke yake, usingefika hapa. Yule mrembo akamuuliza, wewe ndo Cleopatra eh? Heri ungenyamaza tu, usingetaka kujua chochote, maana unaweza ukazimia hapa. Ashley akamwambia, yanamhusu kwa kuwa mimi ni mwanaume wake. Ongea tu, mimi siwezi kuja huko. Ongea na kusikiliza. Oh, kwa hiyo unaongea kila mmoja asikie, kila mmoja ajue kuwa umetoka kunitumia na haunitaki, si ndio? Nini? Unashangaa nini? Unashangaa nini Ashley? Si umesema niongee mbele ya kila mmoja? Imekuwa vizuri wa kujua wewe ni mwanaume aina gani. Baada ya kusikika hayo maneno, mama Ashley yani alishika kichwa chake akionekana akipanda katika ngazi akielekea chumbani kwake. Mkwe wake mkubwa alimfuata. Ashley akamwambia, hivi umechanganyikiwa? Naomba utoke kwetu, utakuja kusababisha matatizo makubwa sana. Naomba uondoke. Acha hasira Ashley, baada ya kuongea ukweli ndio unifukuze? Cleopatra, huu sio mwanaume. Baada ya kutofautiana na wewe akawa na mimi, kanitumia, kamaliza. Baada ya kumaliza akaniambia hanitaki. What's kind of this boy? Cleopatra akamgeukia mpenzi wake akamwambia, Ashley, yani mpaka sielewi, nahisi kutetemeka. Najua huwezi kunidanganya, niambie ukweli. Ni kweli hayo maneno anayosema? Hata usini